Bunge News, mikutano ya wabunge, maendeleo majimboni na wasifu wa wabunge binafsi.
Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke.
Jamani, mimi nimefurahi kuwaona, japo tunanyeshewa mvua, ila tuvumilie ili tuweze kumaliza, si ndio? Jamani, tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyetuletea gari hili. Jamani, tumeomba juzi tu hili gari, nyinyi wenyewe mashahidi, ilikuwa bungeni, tukasema jamani, tunaomba gari la zimamoto Katoro, tunapata majanga mengi. Huyu mama mimi sikujua alikuwa wapi, ila alisikia nadhani taarifa hizi na akaagiza Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Katambi, akasema tarehe 9 gari itakuwa Katoro. Leo tarehe ngapi? Hii ndio serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inayotekeleza kwa vitendo. Mama huyu akisema amesema. Jamani, hata sisi tunajua kati ya baba na mama kuna katofauti. Baba anaweza akasema kwamba nitakuletea shati, ila akaja hana shati, akaja na maelezo mengi. Ila mama akisema nitakuletea kaptura ya shule, ataileta kweli kaptura ya shule, si ndio? Huyu ndo Dr. Samia Suluhu Hassan aliyefanya haya. Nyinyi wenyewe mashahidi. Leo barabara za Katoro zinajengwa mitaro, hata tu ukitoka tu pembeni hapa barabarani hapa kwenda mahakamani, mitaro ya kisasa na madaraja ya kisasa yanatengenezwa ili watu wa Katoro wapite vizuri. Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini bado sio hilo, ukiangalia taa ile pale ni mpya kabisa, hiyo taa pale, na zinawekwa kwenda sehemu moja. Sio tu hizo, tunaendelea kumwomba mama aendelee kutujali na kutusaidia sisi watu wa Katoro, hawezi kutuacha. Lakini pia mama huyu anapofanya kazi nzuri, ana wasaidizi wake wazuri wanaomsaidia. Mheshimiwa mkuu wa mkoa kaka yetu Martin Shigela ni moja ya wasaidizi wazuri wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Jamani, huyu mzee Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwa Dodoma, alikuwa yuko mbali sana, siku chache hizi mbili hapa, ila akasema atafika kulizindua ili gari la zimamoto alilotoa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunashukuru sana kwa kutujali. Wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu. Sisi tunakuombea baraka na afya njema, na sisi tunakuombea uendelee kuwepo hapa Geita ili uendelee kutusaidia kumsaidia Mheshimiwa Rais haya mambo makubwa anayoyafanya kila siku. Jamani, sio jambo rahisi eti nyinyi Katoro tumeletewa gari la zimamoto, sio jambo rahisi, inahitaji maombi makubwa. Kwa hiyo cha msingi tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais, si ndio? Aendelee kuwa na afya njema, aendelee kututumikia na kutusaidia sisi watu wa Katoro. Na jambo la mwisho, nyinyi watu wa Katoro, tunzeni vitu anavyovileta Mheshimiwa Rais. Ukiona kwa mfano zimefungwa taa, ukaona mtu anapanda kutoa sola, huyo mtu inabidi umchukulie hatua ya kwamba kwa nini unafanya hivi, ili asiweze kufanya jambo hilo. Lakini pia gari letu la zimamoto hili, hivi hili gari hivi nyewe mnaliangaliaje? Hili gari la tofauti sana. Ukiwauliza watu wa zimamoto wanasema linaweza likajifungua pale juu likaanza kutoa maji hata kama nyumba iko mbali, likazima likiwa mbali. Limetoka mbali, kutoka Dar es Salaam kuja Katoro kijijini wanasema. Lakini sasa Katoro sio kijijini. Ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametambua na kutuletea mtambo wa kuzima moto mkubwa kabisa ambao huenda sijajua Geita kama upo mtatuambia, ila huu unaweza kukawa wa kwanza katika mkoa wa Geita ambao umekuja kukaa Katoro, mji mdogo wa kisasa. Lakini niseme tu wazi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sasa tunakoelekea tunatamani sasa msituite mji mdogo wa Katoro, tubadilishie tu jina, mtuite mji wa Katoro, yaani usio mdogo. Sisi tumeendelea sana, tuna Kariakoo inayofanya biashara, watu wa Geita, wa Bukoba, wa Ushirombo, wa wapi wanakuja kuhemea hapa. Na ndio maana tukasema ili kulinda mali za wafanyabiashara wetu lazima tupate gari la zimamoto, na kwa kauli ya Rais tumeipata, na wafanyabiashara sasa wako salama. Nimezungumza na naibu waziri wa mambo ya ndani jana, Akanihakikishia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atakuja kwenye uzinduzi wa eneo letu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Zimamoto. Atakuja mwenyewe naibu waziri kwa ajili ya kulizindua eneo hilo lipo, wanashughulikia hati, na mimi niliwaambia niko tayari kuchangia kujenga nyumba ya zimamoto hapa Katoro. Kwa hiyo Mheshimiwa naibu waziri atakapokamilisha na Wizara ya Ardhi atakuja kuzindua eneo letu ili tujenge. Lakini pia wafanyabiashara na mtu yoyote mwenye kujua kwamba Katoro kunahitaji zimamoto, tutahitaji utuchangie ili tushirikiane pamoja kuilinda Katoro yetu ili tujenge nyumba nzuri. Mimi ni mbunge wa vitendo, rais wa vitendo, mkuu wa mkoa wa vitendo na viongozi wote ni watu wa vitendo. Itakapopatikana nyumba nzuri nitailipia kwa mwaka mmoja ili watu wetu wakaishi kwa huru. Wanapotoka kwenda kufanya kazi ya kuzima moto, wakazime kwa haki na kwa ushujaa mkubwa, wakatekeleze mambo yote. Kwa hiyo mwenye nyumba nzuri aliyopo inayofaa kuwatunza zimamoto, mimi niko tayari kulipia mwaka mmoja ili iweze kuwastiri, ili wakae sehemu nzuri inayofaa kwa ajili ya kufanya kazi ya wananchi. Wananchi oye! Nendeni mkasome Warumi 13 mstari wa kwanza inayozungumzia mamlaka, na wale wanaosema mamlaka yamekosewa, nendeni mkasome Warumi 13. Dr. Samia Suluhu Hassan yuko hapo kwa mamlaka ya mbingu, maana mbingu imemwamua kumfanya rais akae pale kwa ajili ya kusimamia nchi yetu. Kwa hiyo ambao huwa hawasomi maneno ya Mungu, nendeni mkasome Warumi 13, itawasaidia kumlinda Mheshimiwa Rais, kumtunza Mheshimiwa Rais na kumuombea miaka yote mitano hii kabla ya uchaguzi aendelee kuitumikia nchi yetu vizuri, maana mbingu ziliamua awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya miaka mitano.
Baada ya maneno hayo, naahirisha shughuli za Bunge.
Bunge News.